Na wananchi wa kata ya Msigani, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 60 kufanikisha ujenzi wa zahanati katika mtaa huo ambao sasa inaenda kumaliza adha ya wananchi kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya. Hamisi Suleiman ana taarifa.
Baada ya hapo manispaa kuweka fedha, Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa kabisa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, naye akaweka fedha shilingi milioni 62. Mheshimiwa Rais oye! Mama Samia oye!
Akizungumza wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi katika zahanati hiyo ilianza kujengwa kwa michango ya nguvu za wananchi, lakini baadaye Mheshimiwa Rais akatoa shilingi milioni 60 huku manispaa ikichangia milioni 15. Diwani wa kata hiyo Hassan Mwasha amesema kukamilika kwa zahanati hiyo kutawasaidia wananchi zaidi ya 300,000 katika mtaa huo kupata huduma kwa haraka.
Kiukweli tatizo lilikuwa ni kubwa. Kata ya Msigani ina zahanati moja ambayo ni ndogo sana ambayo iko kwenye mtaa wa Malamba Mawili, na kata hii ni kubwa na ina watu takriban 376,000, na kuna ongezeko kubwa sana la watu kuhama mijini kuja pembezoni. Kwa hiyo kwa jambo hili tukaliona ipo haja sasa ya kusogeza huduma hii ya afya karibu, na ndio maana tukaamua kujenga zahanati ili iweze kuisaidia zahanati jirani ya Malamba Mawili. Kiukweli ni jambo ni kubwa, na wananchi wanatoka hapa wanafuata huduma za afya mbali takriban kilomita 10, na kwa hili tukaona haiwezekani. Serikali iko madarakani ni serikali sikivu, serikali ambayo inaelewa na inatambua nini wananchi wake wanataka kwa kipindi hiki. Tukasogeza huduma ya afya karibu, kwa sababu afya ndio kila kitu. Bila afya hatuwezi kufanya lolote ambalo linatukusanisha leo hii hapa.
Wananchi wa kata hiyo wamesema walikuwa wakitembea umbali mrefu kufuata huduma za afya na kuipongeza serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ambayo imekuwa ikiweka kipaumbele huduma muhimu zikiwemo za afya kwa wananchi wake.
Zahanati hii nafikiri itahudumia mitaa mbalimbali ambayo haina huduma kama hizi, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa tumepunguza ule umbali wa kutoka pengine kwenda Kimara au kwenda Mbezi, lakini tumeshafupisha. Na kama tulivyosema, jengo tulilokuwa la serikali ya mtaa tunataraji Mwenyezi Mungu akitupa uzima, maana yake ni kulibadilisha kuwa jengo la mama na mtoto, na huduma sasa za kina mama kusumbuka mara nyingi zitakuwa zimepungua, zitapatikana hapa.
Tumefurahi kama wananchi, kama wawakilishi wa chama. Zahanati hii itatusaidia sana, maana wakina mama na watoto walikuwa wanapata tabu sana huduma mpaka uipatie mbali, lakini kwa sasa tumesogezewa huduma. Kiukweli tumefurahi, tunampongeza sana diwani wetu na kamati nzima ya utekelezaji ambao umefanikisha kutuletea zahanati hii.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, kwa taarifa